Lakini pia mtu, nukta ya tatu, mtu anapolala kisha akaota usingizini mwake kuwa anakaa kaburini, yani yeye ameota amekaa kaburini, edha liwe kaburi lililojengewa au kujengewa halijajengewa, lakini umekaa pale kaburini, basi njozi yako hiyo hali ya kuwa ukiwa bado hai, yani upo kaburini, lakini hali ya kuwa upo hai, yani mle ndani ya kaburi na wala sio nje ya kaburi, ndani ya kaburi ndio umekaa, yani watu wameshazika, lakini wewe ukajiona uko ndani ya lile kaburi, ndipo makazi yako unapokaa mule, basi njozi yako hiyo inakujulisha kwamba utafungwa. Njozi yako inakwambia utafungwa. Kwa hivyo hapo panahitajika dua kubwa kabisa kuweza kuondosha balaa hili na zito hili ambalo unaloelezwa kwamba na kutahadharishwa kwamba huko unakoelekea unaelekea kwenda kufa.